Mtandao wa Boomplay wametoa orodha ya albums ambazo zimefanya vizuri kwa mwezi Septemba, huku albamu ya Harmonize ikishika nafasi ya kwanza kwa mwezi huo. Na Boomplay kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti habari hii na kwenye caption ameandika, hizi ndiyo album kali zilizofanya vizuri mwezi Septemba 2023. Endelea kusikiliza albamu hizi na project nyingine kwenye Boomplay. Unaona, kwa hiyo albamu ya kwanza ni ya Harmonize Made for Us. Nafasi ya pili hapa akikaa Mbosso na EP yake ya Kani P. Ya tatu ni album ya Barnaba, Love Sounds Different. Namba 4 imekamata albamu ya Ruger, Rule the World. Alafu ya tano ameingia tena Harmonize na albamu yake ya High School. Utaona kabisa katika chati hii ameingiza album mbili, noma sana. Nafasi ya sita imeingia albamu ya Lucky Dube kupitia Boomplay, inaitwa The Life and Times of 50th Birthday Edition. Nafasi ya saba ipo albamu ya Alikiba Only One King. Nafasi ya nane yupo Omah Lay na albamu yake ya Boy Alone. Ya tisa Mario The Kid You Know, na ya 10 Love Damin ya Burna Boy. So utaona kupitia Boomplay Harmonize ameingiza album mbili, Made for Us ikiwa ya kwanza, lakini High School ikishika nafasi ya tano, ikiwa ni chati ya album 10 bora ambazo zimefanya vizuri kupitia mwezi wa 9. Sasa kupitia hili Harmonize ameweza kufunguka mapya kwenye Insta story yake na kusema kwamba anakuja kutoa album mbili. So Konde ameandika, dropping 2 albums, one night this year, global one and pure bongo flavor, inshallah. Then nitaachana na hizi mambo za album. Nimegundua huku ushindani sio mkubwa sana. Kwa hiyo amesema kwamba anakuja kuachia album, yaani mwaka huu anaachia album usiku mmoja, album mbili. Ya kwanza ni global, ya pili ni pure bongo flavor. So hii global nadhani itakuwa na ngoma za kimataifa zaidi ambazo zitakuwa ni international. Alafu ya pili itakuwa ni bongo flavor kabisa. Kwa hiyo utaona amepania kuachia album mbili kwa usiku mmoja. Alafu baada ya hapo anaacha kabisa mambo ya kutoa album kwa sababu amegundua kwamba huku ushindani sio mkubwa sana. So Harmonize ndio hivyo, ametupa habari mpya, na huu ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10 umeanza, tuna miezi miwili kumaliza mwaka. Hatujui ni mwezi huu wa 10 anaachia album mbili, mwezi wa 11 au wa 12. Tusubiri kuweza kuona ni wakati gani Harmonize anakwenda kuachia albamu zake mbili, Global, lakini pia nyingine itabase hapo nyumbani ikiwa na Bongo Flava 100%. Tuambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Konde ameshare na sisi, umepokeaje hii, lakini pia unahamu kiasi gani pengine kuzipokea album mbili za Konde? Achia maoni yako na endelea kubakia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.